Yale yale. Qala al-Khattabi, akasema bwana Khattabi, fihi min al-ilm, katika hichi alichokizungumza Sayyidina Umar, basi kuna ilmi, kuna darasa linapatikana, kuna elimu inapatikana. Elimu gani? Kwanza, anna mutabaata sunani, kwamba kufata sunna wajiba, ni jambo la lazima. Na ndio maana akasema wewe na kujua huna lolote. Sasa nakusema hivyo kwamba nakujua huna lolote, lakini tu nimemuona bwana mkubwa akikufanyia hivi na mimi sina jinsi nafanya. Kuonyesha kwamba darsa hupatikana kwanza, mutabaati sunna wajibu, kufuata sunna ni jambo la wajibu, ni lazima yani. Wa in lam yuqif laha ala ilalin ma'luma, hata kama mtu lam yakif, hajagundua laha kwenye jambo hilo, ala ilalin ma'luma, hajagundua ilali, sababu ifahamikayo. Tuelewana? Yani Sayyidina Umar kamuona Mtume abusujiwe akiligusa, naye asema nakugusa na kubusu, lakini hata hajui kwani sababu ya kuguswa nini, hikma yake nini? Hata kama hujui hikma yake nini, hujui ila yake nini ya kuguswa, kwa nini libusiwe hujui, si kafanya bwana mkubwa. Si lazima ujue sababu. Sababu ni kufanya, kafanya we fanya. Maana wengine hawafanyi jambo mpaka wajue na nini na sababu yake, kwani kuna hikma gani? Hikma ile kufanya Mtume kuwa kishafanya ndio hikma hiyo, ndio illa. Illatul hukmi ni ile kufanya. Sasa ikiwa wewe umejua illa alhukmi, iwe hujajua illatul hukmi, chako wewe unachotakiwa kujua ni kwamba imesihi au haikusihi, basi una wajibu wa kutekeleza hilo. Walau anasema wa in lam yakif yukaf ala wa in lam yukaf laha ala ilali, hata kama mtu hajagundua kwenye hilo ilali, sababu maaluma ifahamikayo, wa asbabi maakula, na sababu za kiakili, iwe zinayofahamika au zile zifahamikazo maakula kwenye akili, hajui we madhali Mtume kafanya fanya tu. Wa anna ayanaha hujjatun, na kwamba kule kuona kwamba Mtume kafanya ishakuwa hoja ala man balaghathu, kwa kila ambaye itamfikia hiyo sunna, kwamba naye kaona kwamba Mtume kafanya hivi, ndio ikakufika Mtume alifanya hivi, basi ishakuwa hiyo ni hoja kwako. Wa in lam yafkahu maaniha, hata kama hafahamu maana yake ni nini. Kwani jamani, kubusu ilijue kuna maana gani? Si kazi yako. Hata kama hujui maana yake nini, illa isipokuwa annahu ma'lumun fil jumla, ikiwa yeye anajua kiujumla tu kwamba limebusiwa, ishatosha hiyo. Maalumu fil jumla, awe yeye anajua tu kiujumla wake kwamba imethibiti labusiwa, lashikwa, laguswa. Ikishathibiti anna takbiluhu alhajar, kwamba kubusu jiwe imethibiti, innama huwa ikramu lahu, basi ajue hata kama anajua kwamba kule kulibusu, anna takbilahu, kulibusu alhajar jiwe, innama huwa ikramu lah, kwamba ni kuliheshimu lile jiwe. Na watu wa ila wametoa ila nyingi, lakini we usikamate sana hizo ila. We kamata ila ni nini? Ni kwamba Mtume kafanya nafanya. Hizo ila za watu zimetajwa, watu wa maulama wamejaribu kutaja sababu unakuwaje unalibusu, wengine wakasema ndio kama hivyo unaliheshimu, unalikirimu. Tupo eh? Wakasema kile kitu ni kitukufu, kwa hiyo lazima ukiguse na ukifanye kibusu. Tuelewana eh? Tafahamu hapo. Kwa hiyo ina maana na watu wengine kila kilichokuwa kitukufu unakamata. Kwa hiyo hata wewe ukiitakijua wewe ni shekhe mtukufu, au sio?
Sababu Hajar Aswad nafanya vile, wewe wakatani, na ni ikramu la, au sio? Akili kichwani mwenu tunakwenda. Wa idhamu lihaqihi, na hata kama mtu anajua kwamba kulibusu ni kulikiri, kuliheshimu, lakini pia wa idhamu lihaqihi, na kutukuza haki ya lile jiwe. Hizo ni katika sababu zilizotaja watu Watabaruku bihi, wengine wakasema na kutabaruku, kwamba unatabaruku, unalibusu kwa kuligusa, kwa kutafuta baraka, kwa sababu lile jiwe ni kitu chenye baraka. Allah sikasema kwamba inna awwala baitin wudia linnasi lalladhi bibakata mubaraka, lina baraka. Ndio maana unalibusu, naweka na shavu lako, mwingine haiki na shavu na mwili wote agaragara pale pale, si mubaraka? Wakad faddala Allahu ba'd al-ahjari, na haya si mageni jamani, si ajabu ukaambiwa lile jiwe ni jiwe maalumu, kwa nini lifanywe? Wasiokuwa Waislamu hapa hupata hoja wao, nasema si unaona Waislamu hao eti wanasema watu waabudia masanamu, waabudia na wao waabudia sanamu, ndio akaabudia lile jiwe. Haya si mageni, si mapya, kwamba Allah katukuza katika baadhi ya mawe au baadhi ya mambo kayapa heshima kuliko mengine. Miongoni mwa hayo ni hilo jiwe. Lakini achana jiwe, kwani hata ile Kaaba yenyewe no nini kwani? Si jengo sio? Lakini Allah kalitukuza, watu wende wakalizunguruke eh? Lakini ukija ukizunguruka nyumba yangu mie, achana na uje uzunguruke hii Muhajirina, si ndio ina jina kubwa Muhajirina, uonekane shehe, tutakuchukua kwenye TikTok tukurusha, sema mwanga yule anauroga msikiti. Kwa hiyo haya si mageni kwamba Allah ametukuza baadhi ya mawe, ametukuza baadhi ya mambo, baadhi al-ahjari ala baadhi, katukuza baadhi ya mawe juu ya mengine, kama fadhala baadhi al-bukai wal-buldan, kama ambavyo pia amefadhilisha baadhi ya majangwa na miji. Kuna miji fulani ni bora zaidi kuliko, ndio kama hivyo mji wa Maka kautukuza kwamba watu watakiwa waende kwenye ule mji, na tumeona fadhila zake kuliko miji mingine. Lakini hata baadhi ya majangwa na mabonde na maeneo kayatukuza. Ziko sehemu ni tukufu zaidi, ndio maana pale sehemu ile fano ya Haram Maka imetukuzwa. Ametukuza baadhi ya maeneo mengi yapo, Kituri, Saina, sijui wapi, sijui katukuza. Kwa hiyo hayo si mageni. Wa kama faddala ba'dhu al-layali wal ayami, kama ambavyo pia Allah katukuza baadhi ya al-layali, baadhi ya mausiku, usiku nasema baadhi ya usiku, kwamba huu usiku huu basi kuna usiku ni bora kuliko mwingine. Kwa mfano Lailatul Qadr, kwani si usiku tunao? Si usiku tu, ule ni usiku ambao Allah kaupa heshima maalum, tofauti na usiku mwingine. Na hata ayami, michana, kuna mchana fulani ni bora kuliko mwingine. Walayali wal ayami wa shuhur, na miezi pia, kuna miezi Allah kaitukuza kuliko mingine. Minha arba'atu hurum, miezi minne ni mitukufu. Lakini Ramadhani je, utakuwa mtukufu kuliko yote? Kwa hiyo kutukuza kitu fulani Allah kwake hili jambo katika sheria si geni. Wa babu hadha kullahu taslim, Na mlango wa haya yote kwamba Allah katukuza Hajarul Aswad, wewe unakwenda kubusu, inakuwa kama ni kujisalimisha, tunakusalimia, wengine wanasema. Hiyo hikma nyingine wanasema pale, bwana uliguse kwa sababu unasalimia. Umsalimia nani? Wakasema lile jiwe ni mkono wa Allah wa kulia ule. Elewana? Wako waliosema hivi, ule ni mkono wa Allah tena wa kulia. Ukaenda sana kwamba unamsalimia tu Allah hivi, unampa mikono, tunaona mpiga heshima yote, saluti. Si unafanya vile sunna eh? Allahu Allahu akbar. Salimia. Wa babu hadha kullahu taslim. Asema mlango wa haya yote ni kusalimia na kujisalimisha basi. Hadha, hivi ndivyo mambo yalivyo. Waqad ruwiya amru sa'ighun, anasema limepo ruwiya hiyo eh? Ruwiya jamani, watu wa hadithi mpo eh? Ruwiya bisighati tamrid. Waqad ruwiya, imepokelewa amrun, kuna jambo ambalo saighu nzuri tu, fil uquli, hata kwenye akili jari linapita vizuri, fiha, ndani yake ukiambiwa, ghairu mumtani, yani akili haikatai, wala mustankiru, wala haibishii hilo. Fi baadhi alahadithi, katika baadhi ya hadithi imekuja kusema alhajaru yaminullahi, lile hajar ni mkono wa kulia wa Allah. Yaminullah ni mkono wa kulia wa Allah, anasema fil ardhi, uliopo ardhini kauacha. Wal maana, sasa maana yake nini? Ikiwa ni mkono, maana yake anna man safahahu, kwamba hakika yule atakayelipa mkono fil ardhi, kule ardhini ukalipa mkono lile jiwe, kana lahu inda Allahi ahadun, inakuwa ana ahadi, kama kwamba anaeka ahadi na Allah, maana kama ndo amebai Allah. Fakana kala ahadi, inakuwa kama ni ahadi alladhi, ambayo taaqadahu almuluku, ambayo wanafungamana nayo wafalme, bilmusafaha, kwa kupeana mikono. Wafalme wanapofungamana ahadi na waraia, si wanafanya baia kwa mikono? Kwa enzi hizo siku hizi wanafanya kwa baia kwa peni na karatasi. Kwa enzi hizo ni mikono baia. Basi mfano wake ni kama huo, wanasema kama mtu anapofanya baia na kiongozi wake, mfalme wake, anapeana mikono na halafu pengine anaweza akabusu. Ruya alladhi taaqadahu almuluku bilmusafaha, ambao wanafungamana ahadi hiyo na wafalme wake kwa kupeana mikono. Kwa nani? Liman yuridu muwalatihi, kwa yule anayetaka kumtawalisha kwamba mie namkubali huyu ndiyo kiongozi wangu, unampa kura kwa kumpa baia ya mkono kwa enzi hizo. Ndio maana yake ule si mkono wa Allah, basi ndio unakwenda kumkupa mkuligusa. Wal ikhtisasi bihi, yani na kumchagua makhsusi yeye kwa kumpa mkono. Wa kama yusaffaku ala aidi almuluku, kama inavyoshikwa mikono ya wafalme, lilbai'a, kwa ajili ya bai'a. Kwa na wewe unagusa lile. Wakadhalika takbilu liyad, hiyo ni kubusu jiwe, sema ni sawa sawa, unampa mkono mfalme kwa kumpa bai'a, na ule ina maana ni mkono wa Allah kwa mujibu ile riwaya. Kwa ni sasa kwamba unampa ahadi tu Allah subhanahu. Vile vile akasema kadhalika takbilu liyadi, hivyo hivyo kubusu mkono, mfano wake min alkhadami lisada, kama vile anavobusu mtumishi kwa bwana wake. Alkhadami lisada, na mbusu mtumishi kamata mkono wa bosi wa bwana wake na ubusu. Sasa kwa ule mkono wa Allah maana yake unakamata ubusu. Waelewana jamani? Maana wenzetu wakamata na mikono wakabusiana, eh? Elewana? Haya.
Anasema wakadhalika takbilu lyadi min alkhadami lisada walikubra, vile vile inafananishwa na ubusuji wa mkono min alkhadami, kutoka kwa mtumishi anabusu lisada, mkono wa bwana wake, walkubara, na wakubwa. Fahadha katamthili bidhalika. Kwa hiyo hii kukamata ile jiwe ya Hajar Aswad na kubusu ni kama kujifananisha tu na hilo, bidhalika watashbihi bihi, na kufanana na hilo basi. Wakala al-Muhallabi, na akasema bwana Muhallabi akasema hadithu Umara, hadithi ya Sayyidina Umar yaruddu, ile hadithi inaradi haya ala man qala, hadithi hile inaradi hawa waliosema hivi. Hadithi ya Umar tunaijua ile sema mimi nakujua wewe mjiwe tu, una lolote wewe, sawa eh? Manake si mkono wa Mungu wala si nini, kwa manake hiyo. Ingekuwa ni mkono wa Mungu asingesema wewe bwana kujua huna lolote. Mkono wa Mungu wazuru na wanufaisha bwana. Tayari eh? Kwa hiyo anasema bwana Muhallabi anasema hadithi ile Sayyidina Umar ile inaradi haya, yuraddu ala man qala, inaradi kuwaradi wanaosema anna alhajara yaminullah, kwamba jiwe lile ni mkono wa kulia wa Allah fil ardhi, uko ardhini, kwa watu wenda wakimpa mkono wa Allah kila siku. Yusafahu biha, yani wanapeana mikono Allah na waja wake, biha, kwa jiwe hilo ibada hukupeana mikono na waja wake. Wa maadha Allah, sema Allah ametakasika na hilo, amehifadhika na hilo kabisa. Antakuna lillahi jariha, asema Allah ametakasika kuwa na kiungo. Bwana Muhallabi huyo kwamba labda ndio ana mkono wake kauweka kule. Sema Allah ametakasika kuwa na kiungo, kumbe kiungo chake kiko duniani. Wa innama, lakini si vinginevyo, anasema shuria takbiluhu, limewekwa sheria kulibusu lile jiwe ikhtibara, kwa kufanyiwa mtihani tu waja, basi kwa sababu kwamba ndio kuna mkono wa Mungu ndio na hivi. Allah kaeka mtihani pale makusudi, ikhtibara tu, kwa kuwafanyia jaribio. Lengo nini? Liyulama bil mushahada, ili wafahamike kwa kuonekanwa hasa taatan, ishuhudiwe taa man yuti, ya mwenye kutii. Kwa hiyo kaweka Allah akasema ngoja ni watahini hawa, na ikajiwa na lolote alina lolote lijue, lakini naika anataka waje waliguse. Sasa wengine tena ili kujulikanwa mtiifu, waliokuwa wakukutu si watageuka ibilisi. Alipokuwa msujudia asema kidutuina bwana, tasujudia dongo mimi. Sawa, halina, lakini sasa umeamrishwa na Allah, wewe wapaswa utekeleze amri ya Allah hata kama hali si umeambiwa ufanye. Kwa hiyo Allah kaleta lile jiwe kuliweka pale, akaliwekea maagizo yale lifanyiwe, ni ikhtibara tu, ili afahamike bilmushahada, kwa kuonekanwa na kila mtu amuone. Taatu man taa, ionekane taa ya mwenye kutii, kwamba huyu bwana kama sema wasema mimi nakujua wewe bwana huna kitu, lakini natekeleza tu amri ya bwana wangu, kwa sababu Mungu wangu ananiambia nifanye, nafanya. Sababu katuambia tufanye anachokifanya huyu, na katikana lako ndo maana naiga, lakini wewe huna lolote. Kwa hiyo lengo ni ikhtibari tu basi. Hayo mazogo mazogo mengine yote watu wanajaribu kusema manake sijui kuna hichi, imewekwa liguswe, libusiwe ikhtibara, kwa kujaribiwa tu wanadamu, liyulama mushahada, ili ifahamike kwa kuonekana taata, ionekane taa man yutia, mwenye kutii. Wadhalika shabihu bikisati Iblis, na hiyo inafanana na kisa cha Ibilisi maluni, haithu umira bisujudi li Adama, pale Ibilisi alipoamrishwa kumsujudia Adamu. Kwani kumsujudia Adamu, yakimsujudia atapata nini? Kuna hekima gani?
Kuna faida atapata akiacha kumsujudia? Kuna hasara? Hapati hasara hata moja, lakini atapata hasara kwa kutegemea kwamba agizo, kwamba kuna agizo lililokuja kwamba afanye vile, huyu mwenye hili agizo, huyu anadhuru huyu na ananufaisha huyu. Kwa kuzingatia yule aliyetoa oda, ndio maana watatekeleza habari ya kwamba sijui lina nini, hadi siwe na lolote. Ikhtibari ya Allah anatujaribu kutujua, je, tutafanya au ndo tutakuwa kukufu? Lazima si hatufanyi tuamrishwe na Allah mpaka tukie tunachoamrishwa tujue kwamba hili kuna faida hii twapata, ndio maana tufanye. Na kama si hatujajua faida, hata kama kaamrisha sifanyi, huo ukukutu sio uasi. Kwa hiyo Allah atakaone kwamba hata kama hakuna faida, hakuna tendo atakachokipata, lakini kwa kuwa mimi nimetoa agizo langu lifanyike, ataka kumuona nani ananitii na nani simtii. Saa nyingine unaweza kwenda nyumbani kwako ukaagizia maji, wala hutaki maji au vipi? Lakini ataka uone tu, utaniletea. Hadha wala yu'lam, asema hivi ndio hali ilivyo. Wala yu'lam, haifahamiki bwana, ala wajhi lyakini, yani katika utaratibu wa yakini kabisa, annahu, ya kwamba bakiya hajarun min ahjari alkaaba, ya kwamba kumebakia jiwe miongoni mwa jiwe la Kaaba, min udhiya Ibrahima, katika yaliyowekwa na Ibrahima, illa alhajar alaswad, isipokuwa ni lile tu katika Baiti al-Atiq. Sawa, anasema hapafahamiki kwa njia ya 100% kwamba kuna jiwe lililobakia pale miongoni mwa hayo ambayo Ibrahima akajenga, ndio Atiki yako pale. Hakuna anayejua kwa yakini kwamba bado kuna jiwe lilibakia katika ile ngome, isipokuwa ni lile. Lile lishabomolewa bomosoa sana Kaaba jamani, likijengwa jengwa kajengwa sana tu. Kwa hiyo Ibrahima hiyo hata hajui hata kokoto, si kama ipo pale hata moja, lakini Hajar Aswad bado ipo, ndio hile tulilobakia. Kwa hiyo ndio maana Allah akaweka agizo lake kwamba ifanyiwe yale kwa lengo la kuwajaribu waja, wajulikane nani watakuwa watiifu na nani watakuwa waasi. Wallahu a'lam. Inshallah tuweke hapo, kama kuna swali tu.